Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii story ambayo ameweza kuiposti Juma Lokole ya Esha Buheti alipompigia simu Juma Lokole na kumuuliza kuhusu tetesi ya kwamba alitongozwa na Deo ambaye kaachana na mke wake Shuu, na Esha Buheti akakiri kwamba ni kweli alitongozwa na Deo na akazungumza vitu vingi sana pale, na akasema kwamba alimueleza Shuu kila kitu, na dhani sasa ile ndio ikawa sababu ya Shuu kuachana na Deo. Sasa Juma Lokole akasema, jamani wa Mbeya, haya mambo ni kweli, sio kiki kabisa. Anko Deo kaachwa, kumbe zimefumwa meseji, anamtongoza Esha Buheti. Mbunifu mwenye vikalio vyangu nyororo, nimewaletea umbea bila kulipia. Anasema spendi watu waachane jamani. Sasa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema naomba nijibiwe na walioolewa. Kumbe ukiolewa ukitongozwa unamwambia mumeo? Huyu akaja akasema huo ni ujinga. Kwa sababu kwamba ndio hiyo waga ina boost kidogo mwanaume akianza leta dharau, ili ajue kuna watu wanakupambania, wanapambania kombe, pia ajue thamani yako na nafasi alionayo. Kwa sababu kwamba alikuwa labda hashibi vizuri kwa mkewe, akataka mahanjumati ya Esha Buheti, ndio maana akaamua kumtongoza. Mimi namshauri huyo Shuu asimwache mume wake. Hayo ni mambo madogo madogo tu, ni udhaifu wa wanaume huo. Ukute ilikuwa ni utani jamani. Esha Buheti akajua jamaa amedhamiria kweli. Kwa hiyo Juma Lokole, unaona sifa kujisifia vikalio vyako, ila Esha Buheti na wewe ina maana wanaume wote wanaokutongozaga unasemaga kwa mume wako. Anasema kwa mume gani uliye naye? Huyu huyu uliyemfumania na kukutwanga ngumi. Huyu akaja akasema kwamba ushamba tu umemjaa huyo, dunia nzito sana hii. Esha Buheti ungeongea na Shuu kama mwanamke mwenzie, then wangezungumza na Deo. Hiki walichokifanya sio poa, though Deo pia ana makosa. Huyu anasema kaa umemsikia amesema hapo ni mambo ya muda kidogo, na alishamfuata Shuu na wakaongea sinzi. Hivi mimi nina makasiriko au kwamba hivi mimi nina makasiriko au sipendwi? Yaani nikisikia mtu ametaja mume wangu mume wangu, nyie wagi na niuzi kwelikweli, au ndo niko na shida? Mimi naona kama Esha Buheti kafanya vibaya, angemkataa alafu akamblock akakausha kuliko hivyo alivyofanya. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote kuliko hivyo. Shuu na Deo wayamalize, muanze upya, sio vizuri kuachana. Huyu anasema kweli kabisa, Esha Buheti kaamua kumchafua mwenzie na hiyo kwamba na huyo Shuu naye. Huyu anasema mimi mwenyewe sijapenda kwa kweli, hakukuwa na haja yoyote ile ya kufanya hivyo alivyofanya Esha Buheti, kwamba alivyotongozwa na Deo, Esha Buheti akaenda kumwambia mume wake. Mume wake akampigia Shuu. Shuu yani mume wake Esha ndo akampigia Shuu. Shuu akampigia Esha Buheti akamuuliza ni kweli? Esha Buheti akasema ndio ni kweli. Basi hapo ndio ikawa changamoto. Kwa watu wanashauri kwamba Esha Buheti angemkataa tu jamaa, then labda akamfuata Shuu akamweleza kama mwanamke mwenzie 1 2 3 kilichotokea. Wanasema ila wanaume jamani, hebu linganisheni Esha Buheti na Shuu.
My baby.
Wewe ni mbea, ukiwaga na umbea unachangamka, mnafiki.
Ah, mbunifu mwenye vitrako vyangu raini raini, nikasema aka nimpigie simu ndugu yangu.
Mbona vitako? Astaghfirullah alazim.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dada yangu mzima.
Alhamdulillah, you good?
I'm good dada, nimekumisi.
Nimejaa tele kama pishi la mchele.
Umerudi China?
Ah, nipo huku mpaka Novemba. Simekuja kufungasha vitu vya ofisini. Nataka kufungua ofisi ya kukodisha vyombo vya sherehe.
Ah, umeua sana sana.
Inshallah, panapo uhai.
Haya, nasikia bwana Deo akaanza kukutongoza, mke wa mtu ana adabu jamani. Deo.
Ai, la Juma Mkukunyu huku mambo yalishatokea mwanzoni huko. Pata picha mme wangu nilivyomwambia.
Wewe kama namuona mtu mrefu
Kwanza nilihangaika hiyo siku Juma
kumfikishia mmeo.
kuwafikishia wote Shuu na mme wangu.
Mungu wangu. Kwa kaanza kabisa kutumia anaona gere
Juma, no, yani yeye alianza aliniulizia, alinipigia simu nilikuwa nimelala. Shemeji, kuna biriani? Sasa niko usingizini, biriani ipo, si unajua ile ukishaenda sokoni asubuhi, ukishapika unakuja unajipumzisha, wauze wafanyakazi.
Unachoka.
Nikamwambia ipo, nenda ofisini au nikupe namba. Baada ya hapo akanitumia message, ndo una sauti nzuri hivyo ukilala.
Mtume roho yangu.
Astaghfirullah. Anyway, ndo akaendelea endelea na meseji zake zile. Afu hizo meseji mimi nilikuwa sina, ndio shuka nipigia simu saa hizi. Nikamwambia mimi hizo meseji sina kwa sababu nilivyomalizana na nyie nilizifuta. Afu pia kumbuka nimebadilisha simu. Unajua toleo jipya likitoka nanunua.
Na hasa shida zako.
Kwa yani Shuu ndo kanitumia meseji zile zote sasa hivi.
Hebu fanya kunifuadia, safishe macho.
Aka, hey, mwambie mwenye Shuu ndo akufuatia kwa sababu yeye ndo anazo, akutumia yeye ndo mlengwa mkuu au mimi ndo mlengwa?
Wewe ndio mlengwa mkuu sasa, wewe si ndio umeambiwa kwamba una sauti nzuri ukiamka.
Wanaume bwana, unajua nani, mimi napenda kuheshimu sana mahusiano ya watu. Though watu hawaheshimu ya kwangu, lakini mimi ni mtu ambaye napenda kuheshimu ya watu.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi naaminigi mahusiano, tena ikija kwenye ndoa ni riski. Unapotaka kuingilia riski ya mwenzio, malipo ni hapa hapa duniani.
Na siku hizi hata 40 haifiki.
Alafu Shuu ni mtu ambaye nampenda, namheshimu sana.
Najua.
Alafu ile Ramadhani yote maskini wakawa wanakuja pale wananisapoti mwezi mzima almost wamekula pale. Hata ingekuwa si hivyo, yani nisingeweza, kwa sababu kuna message nilimuuliza, hivi humuhofii mkeo?
Mama.
Anajibu achana na hizo habari.
Hey.
Unajua baadhi ya wanaume tamaa, Mwenyezi Mungu sijui alitengeza vipi kwenye moyo wa mwanaume. Na ndio maana hata vitabu vya dini vinaruhusu kuoa mke wa pili, wa tatu na wa nne, kwa sababu wanajua kabisa kuvumilia mke mmoja wao ni ngumu.
Labda Shuu hajui kupika, kaona aka cha kufia nimtafute bure.
Kwani issue ni kupika? Mwenzio kaniambia anapenda sura yangu ya kichildren, nilicheka kichildren.
Nacheka hospitali jamani.
Ila Juma, ujue ukuta unanirekodi muda wewe.
Aka Mungu anusuru.
Maanake hapa tunapiga umbea wawili. Unanirekodi nikijisikia kwenye ICU I swear tutagombana.
Sikiliza, sikiliza. Kisura cha children.
Mbona hata uniambie Esha, hii ni interview kwa ajili ya ICU.
Hii ndio interview eshe. Jamani.
Sasa kwa nini hukuniambia? Mimi nafunguka. Lakini anyway, Shuu mwenyewe ameniruhusu kuongea. Alinipigia simu akaniambia Esha, ongea ili asije akakuchafulia wewe, wewe ni mke wa mtu afu na kuheshimu na mumeo.
Ni kweli.
Ongea. Ndio maana nimeweza kuongea, lakini yali happen muda na sikuweza hata kuongea popote. Kiukweli ilinisumbua kwa sababu nilianza kuona dalili wakati nikiagizaga nguo, nikamwambia mi mdogo wangu mmoja anaitwa Pili Beauty, nikamwambia mbona mume wake Shuu mimi simuelewi meseji zake, mara kuna kipindi kile hivyo yalivyotokea matatizo yangu na mume wangu, akawa na comment comment picha, mara wewe hutaki ukae Bongo, mara sijui wewe mzuri, mara hivi. Automatically niligoogle.
Maneno gani anakwambia hayo? Mke wa mtu ana adabu jamani,
Usiakuze bwana, achana nayo, sema tu.
Asi mtu mke wa mtu we mtu
Baada ya hayo, unajua, yani kwanza nilisumbuka Juma, unamjua Amadi alivyo mkorofi.
Sana we.
Nitamwambia, nikamwambia yule mdogo wangu wa Tanga, haya nilichokuwa nakwambia nahisi ni hiki, umeona? Kwa sababu kama kwenye message atakutumia Shuu, utaona ananiambia hivi, wewe ujiulize, kwa nini hata ukiagiza nguo moja huwa anachoma mafuta gari na kufanya na kuletea, na kweli anakujaga mpaka nje kwetu.
Atakuja kupigwa vichwa na Amadi yule.
Mume wangu ananisindikiza. Ah, mume wangu huwa anajua, ananitoaga mpaka nje, nachukua nguo hivyo.
Eh.
Mi huwa siwezagi kuvurugu vurugu, siziwezi Juma. Kwa sasa ndo maana ilinisumbua, maanake ili happen mchana, ilivyofika jioni, usiku kama saa 6, nikamwambia mume wangu, mi kuna kitu nataka nikwambie, lakini usikwazike. Kuna nini? Ndo nikamwelezea mume wake Shuu kafanya hivi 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 na hivi.
Na ushahidi huu.
Nigie namba ya Deo, nikamwambia mimi sina, kwa sababu usiku ule nikamwambia hivi, sikia nikwambie, usiku huu tutamstress Shuu, ukute maskini ndo anaeka zake stone kwenye nguo, huwezi jua.
Ni kweli. Atakuja kukosea ajibandika kwenye kidole.
Ehe, alafu nilichomwambia, mimi siwezi kula hela za Shuu, automatically hela za Deo ni za Shuu na hela za Shuu ni za Deo. Hivi kweli mdada, watu wanavyokesha vile, mi kweli leo hii naingia kwenye mahusiano na Deo? Maana aliniambia chochote utakachotaka mimi nitakupa.
Anakupa nini Deo?
Hasa mimi ningemwambia nataka milioni 5, that means ile milioni 5 angekamuliwa Shuu, astaghfirullah lazim, si vizuri.
Aye. Ni kweli do.
Yule anatafuta riziki. Kwa umenielewa? Nilivyomwambia mume wangu akaniambia naomba namba ya Shuu. Nikamwambia mume wangu saizi usiku waache wamepumzika. Akaingia Instagram mwenzangu akachukua namba ya Shuu akampigia.
Oh.
Nikamwambia mume wangu nakuomba usimpigie Shuu. Akampigia. How much? 29, no? Ehe, alipompigia maskini Shuu nilimwonea huruma ule usiku, anauliza Deo huyu huyu niko naye hapa nimelala Esha.
Maskini.
Nikamwambia Shuu, mimi nakupenda sana, nisingeweza kukuficha, nakuonea huruma, nakuonea huruma.
Oh. Wanawake wote ungekuwa hivi.
Ah, mimi unanijua madrama siyawezagi tangu niko kipindi hicho mwenyewe mwenyewe mpaka sasa hivi.
Ni kweli.
Basi Shuu kulala, it's okay. Yeah, 30. Shua kulala maskini akanitumia message yake, nikamwambia lakini kitu kimoja, usije ukamwacha mume wako, usije ukaacha ndoa yako kwa sababu tu ameteleza. Umeelewa vizuri eh? Mimi basi siku nikalala Juma, kulala asubuhi nakuta ma message ya Shuu na masimu, mbona upokei simu?
Asubuhi.
Eh, Deo kakukataza usiongee na mimi nini? Ah, kumbe mimi nilikuwa nimelala kwa sababu sijui alikuwa mambo anakwenda kifamilia au ni vipi eh. Nikaambia hamna, nilikuwa nimelala. Sasa movie likaanza kwa mume wangu, amtafuta Deo.
Do. Wamepigana?
Kuendelea na story, lipia shilingi 500,000. Juma, kwa heri ni yake.
Ah, takutumia, taja namba yako. Wamepigana?
Ah, we mume wangu apiganaji, tunapigana na maisha tupate pesa, ndugu yangu, atupigane na binadamu. Ah, mume wangu tu alimtafuta DM akamwambia tu we choko si
Mama.
we choko kama na ndoa yangu si na mke wangu si mke wa Madi.
Ndio.
Wakaanza kujibishana huko, he, hatujakaa vizuri, asimposti kamposti
Alimposti.
kamposti huko Insta, sijui Shuka nipigia simu, mwambie afute. Yaani kulikuwa na vidrama, lakini alhamdulillah mimi niliongea na wakwangu na nikamwambia Shuu naye amalizane na hello my dear, how are you? Yes. Oh, basi yeah, my king.
My baby.
So huyu alikuwa ni Esha Buheti.